Ni mashindano ya kombe la kumbukumbu ya Joseph J Mungai ambapo yanafanyika katika viwanja hivi vya Wambi, na siku ya leo tulikuwa tunashuhudia mchezo wa nusu fainali kati ya timu ya Itimbo FC waliokuwa wakicheza na Parish FC, na matokeo ambayo yametoka ni kwa ushindi wa penalti. Niko na captain hapa wa Parish FC, jitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Salim Ismaili Chuma.
Unazungumziaje mchezo wa leo?
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tulianza mchezo vizuri, lakini mpira ni mchezo wa makosa. Tulionyesha mapungufu yetu wakaweza kutufunga, lakini nashukuru Mungu kipindi cha pili tumerudi na wenyewe wakaweza kuonyesha makosa yao tukawafunga.
Okay, leo tumepita nusu fainali, tumejipanga vipi na fainali?
Na imani huko mechi ya fainali tutafanya vizuri zaidi kwa sababu tuna maandalizi mengi na bado tuna mipango mingi sana na timu yetu.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Pia niko na kocha hapa wa Parish, jitambulishe kwa majina.
Naitwa Tempe Emmanuel, ni kocha wa Parish FC na Hits 21.
Okay, nakumbuka kauli yako ya mwisho ulisema yule kipa mdaka mishale hawezi kudaka mishale kutoka kwa wachezaji wa Parish FC. Nini kilikuwa kinakupa nguvu ya kusema hivyo?
Kabla sijasema kilichonipa nguvu, nadhani mashabiki wamejionea kwamba penati tano zote chuma. Kwa hiyo sasa tuliangalia mchezo uliopita, unajua idaka penati tatu. Tukamsoma tu huyu vipi, huyu kwa nini? Nadhani leo umejionea wenyewe na ushindi wa penati nono sana. Kwanza tumewapa comeback kwanza, au hujaliona ile comeback? Wametupa kamoja kwanza aka. Tukaenda tukawapa. Nikaona wanacheza ulimi unatoka. Dakika 90 tunamtegemea sana sisi atatuokoa sijui huyu kipa nini? Kwa hiyo nadhani mchezo umeisha na tunaenda fainali na nadhani kombe na bili libaki mjini au
Kwa nini hatushindi kwenye dakika 90 tunakwenda kushinda kwenye matuta?
Mpira wa Mufindi una mambo mengi sana. Kwanza tumelia sana na waamuzi, tumelia sana na kutoana michezoni, yani wanaleta mambo ya kishirikina kwenye mpira wakati ni vitu vilito. Wanataka wateketeke. Sasa watoto wa paroko pale unadhani utatutoa kihivo? Kwa hiyo zile dakika 90 za mwanzo kidogo, kwa sababu hatuchezi na vilema wala vipofu, huwa ni ngumu kidogo. Lakini huwa na sisi pia hatufungwi au tunafungwaga. Kwa hiyo ndio maana wakaweka matuta kwamba ukishindwa 90 utapimwa kwenye matuta. Nadhani tutacheza fainali na Kinyanambo, na sisi siku zote ndio mabingwa wa kupiga wanaozisumbua timu kali.
Okay, hebu tuma salamu kwa Kinyanambo mnakwenda kukutana nao mpaka mwisho, na waliahidi kwamba yoyote atakayepita siku ya leo anakwenda kupigwa tatu. Una neno gani kwao?
Salamu za kwanza nataka nizianzishe kwa Bajaji. Bajaji si ndio mabingwa wa ligi ya wilaya? Au Bajaji si ndio wamezifunga timu kubwa? Nadhani kwa huyu anayesema yeye mfalme huyo Kinyanambo huyo. Yule ni dakika 90 tu, hatufiki matuta. Hiyo ni 90 tu.
Okay, kocha, neno la mwisho kwa mashabiki.
Nadhani leo sijawaangusha na hata magoli yalivyoingia uliona uwanja nimeuchukua na sitawaangusha tena mechi ya fainali yenyewe ya siku ya Jumamosi.
Shukrani sana.
Asante sana.